Msikilizaji, katika sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo binti Tresha hakuvumilia kuendelea kukaa na maumivu kiasi kile. Aliona kabisa kwamba kuna sababu ya kumtafuta kijana James popote pale alipo, hasa huko mkoani Kagera, huko Nyakanazi. Mara baada ya kusikia kwamba James ana maisha yake mazuri, anafanya mambo yake 1 2 3, hasa masuala ya kibiashara. Moja kati ya taarifa ambazo alizipokea ni kutoka kwa baba yake mzazi kabisa kwamba James ni kijana ambaye anajielewa sana. Ni kijana ambaye tulimpa mtaji na akajisimamia na kujiongoza mpaka sasa hivi ana masuala yake mazuri tu na kumsimamia mamake vizuri. Hili jambo liliweza kumvutia sana Tresha na kuamua kuomba likizo wiki moja ili kwenda kuhakikisha kwamba anamtafuta James popote pale alipo. Sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo binti Tresha alifika mkoani Kagera huko Nyakanazi na alipelekwa na bodaboda katika hiyo nyumba ambayo alienda kuulizia. Lakini huyu bodaboda pia alimthibitishia kwamba hata hii pikipiki ambayo unaiendesha ni ya huyu bosi wangu ambaye ni James. Hili jambo pia lilimwacha katika mataa mazito sana. Nazungumzia Tresha. Alishangaa inakuwaje huyu mtu ame grow up kiasi hiki? Alipoikaribia ile nyumba ndipo alipogonga. Binti Tresha anatuambia kwamba mama alinikaribisha vizuri sana. Aliniambia kwamba mwanangu, nimefurahi sana kukuona. Haraka akaita Merina, Merina. Akaja kabinti wala sio kakubwa sana. Mama James akamwambia haya, chukua begi la dada peleka chumbani. Yule Merina aliweza kunisalimia pale kwa heshima sana. Nikamuitikia, kisha kweli akanichukulia vitu vyangu pale akapeleka chumbani, katika chumba ambacho alikuwa ameelekezwa. Mama akasema kwamba kila siku huwa anamwambia James, nipe simu niongee na mwanangu. Ananiambia kwamba upatikani. Nikajua kwamba James ni muongo, kwamba labda alikuwa na hasira sana na mimi. Nikasema ni kweli mama, nilikuwa sipatikani na nilipoteza simu kwa siku kadhaa, kwa hiyo hata mimi sikuwa na namba zenu, ndio maana sijakupigia tangu muda mrefu sana kujua hata hali yako mama yangu, niweze kuuliza hata unaendeleaje. Mama akasema kabisa mwanangu, yani niko vizuri sana kwa sasa, namshukuru sana Mungu kwa kweli, lakini pia huna kukumbuka sana mwanangu kwa ule wema wako ambao umetusaidia. Nikasema aha mama, hongereni kwa nyumba nzuri. Akasema ni James huyo, anapambana kweli kweli mwanangu. Bila haya yote kufika hapa tusingeweza kumshukuru James, lakini pia kukushukuru wewe kwa kutushika mkono. Kiukweli katika maisha yetu sisi, namwambiaga James kila siku mwanangu kwamba hatuwezi kuacha kuwasahau katika maisha yetu. Mmetuwezesha pakubwa sana. Na sasa leo tunaonekana kwamba ni watu mbele ya binadamu. Tunashukuru sana kwa hilo. Mimi nikacheka tu nikasema mama, mimi nimepata likizo ya wiki moja. Kwa hiyo nimeona nije niwasalimie. Kwa hiyo mama, ninapozungumza hivi kwamba nitakuwa na ninyi hapa karibu hii wiki yote. Akasema jamani, mbona wiki ndogo sana? Mimi natamani hata ukae hapa kila siku mwanangu. Nikawa nacheka tu, maana huyu mama ananipenda kweli kweli yani. Na alikuwa anajua na kutambua fika kabisa kwamba jitihada zangu katika kumpambania zimeishia wapi. Basi mama akaniambia njoo chumbani mwanangu, badilishe nguo kisha ukaoge ule kwanza. Nikasema sawa mama. Basi mama akanipeleka katika chumba kizuri sana na kisafi. Hiko chumba nilivyokiona tu haraka haraka mimi nilishajua kwamba ni chumba ambacho alikuwa kikaa James. Maana kimekaa kiumeume tu. Akasema mwanangu, hiki chumba ni cha ndugu yako James, ila nitaongea naye akifika, yeye aweze kulala sebuleni, halafu wewe upumzike hapa. Nimeona sio sawa kukulaza wewe sebuleni na dada wa kazi. Mimi nikabaki nacheka tu. Mama akasema kwamba anaenda kaoge mwanangu, kisha nakuletea dela uvae. Huyu mama jamani ananipenda kweli yani. Nikasema sawa. Lakini hiki chumba kilikuwa ni master, yani choo kipo ndani kwa ndani. Basi mama alipotoka tu nje, Mimi nikafungua kabati kwanza, nikakuta kuna nguo za kiume tena zimepangwa vizuri sana. Yaani zilikuwa zimepangiliwa vizuri mpaka raha. Nikabaki najichekea tu mwenyewe baada ya kusikia harufu fulani vya James katika zile nguo. Kisha ndipo nilipoenda kuoga. Nilipotoka nilikuta kweli kuna nguo za kuandaliwa pale. Tena ile dira ilikuwa ina mfuko kwa ndani. Basi mimi ndo nilivaa vile na nikatoka sasa, nikakutana na mama akanikaribisha pale chakula sebuleni. Na yule binti Marina akawa anatenga chakula vizuri. Na ni chakula ambacho kilikuwa ni wali na mchuzi wa nyama. Yaani kulikuwa na nyama ya kukaanga na mchuzi kidogo. Basi mama alinikaribisha vizuri sana. Tukala huku tunaongea. Nikamuuliza kwamba mama, kwani James yuko wapi? Akasema narudi jioni. Kwa sasa nakuwa busy sana katika utafutaji wake huko. Ila anarudi jioni mapema tu saa 12 jioni. Mara nyingi huko yuko nyumbani. Nikasema sawa mama, mimi nimeelewa. Basi tutaongea kwa muda mwingine mama. Tulipomaliza kula, nilimwomba mama nikapumzike, maana nilihisi mwili wangu umechoka sana kwa sababu ya safari. Mama akaniambia kwamba sawa, akapumzike mwanangu, kule kule katika chumba ambacho nimekuonyesha. Basi nikanyanyuka taratibu nikapanda kitandani kwa James. Nilifeel vizuri mno kusikia harufu ya James pale, mpaka nikawa nimeshazoea ama nimeanza kutabasamu mwenyewe. Jamani, acheni tu. Basi kausingizi kalianza kunipitia vizuri na kale kauchovu kamwilini kwangu. Nilikuja kushtuka baada ya kutingishwa. Nilipofungua macho nilikutana uso kwa uso na James. Wow, jamani, sio James yule. James huyu alikuwa ni wa tofauti sana. Alikuwa ni mkaka smart sana, kanyoa vizuri, kapendeza mno. Yaani ni mzuri mpaka raha. Akaniuliza kwamba umefuata nini kwetu? Nikabaki kimya tu na akaniambia sikia, mizigo yako iko wapi? Na humu naomba uondoke. Unaondoka tu. Nikasema James, please, hebu niache nipumzike, kisha tutaongea tu. James akasema, we mwanamke, nadhani unijui vizuri. Na kuambia kwamba hapa utaondoka sasa hivi. Ninasema mimi, kwani wewe unijui eh? Msikilizaji, James aliongea kwa hasira sana. Nikamwambia sikiliza James, hapa mimi sijakufuata wewe. Nimemfuata mama yako. Nimekuja kumuona. Sawa? Haya, sitaki sasa. Nimesema nyanyuka. Akaanza kuvuta begi langu, akalitoa nje, kisha akanirudia. Akaniambia nyanyuka usepe zako. Nikamwambia mimi nimesema siondoki. Akaniambia utaondoka tu. Akaanza kunivuta kwa nguvu aweze kunitoa nje. Mimi wacha nipige kelele. Nikasema mama, James ananifukuza huku. Amenipa dakika moja. Msikilizaji, yani haikupita hata dakika moja, mama yake kaingia ndani akasema imekuwaje tena? Nikamwambia mama, James ananifukuza eti hajapenda mimi kuja kukuona. Nikamchongea kwa mama yake, maana naona alikaza kuliko nataka mimi niondoke zangu. Mama yake akasema wewe James, unamfukuza Tresha? Yaani wewe unamfukuza huyu binti, unadiriki kumfukuza huyu binti kwa sababu gani kwanza? Naomba unieleze vizuri. James akabaki kimya. Mama yake akasema kwamba ina maana James umesahau mambo aliyotutendea huyu binti? Umesahau? Sinakuuliza. Ametusaidia mambo mangapi huyu msichana? Ina maana yote umesahau James? Hebu niambie kwanza James, huyu binti amefanya nipone, amefanya mimi tabasamu langu liweze kurudi leo. Huyu binti baba yake amekupa mtaji mwanangu. Leo hii wewe kumfukuza huyu binti? Hey, hapo nikaanza kujiuliza nilivyo mnafiki mimi. Ndio mama amenumiza mkono wangu. Jamani, yule mama akasema James, toka wewe humu ndani. Akamfukuza mtoto wake ndani. Toka wewe kama unamuona huyu ni kero.
Ese, mimi nilibaki kimya kabisa. Mamake aliwasha moto kweli kweli, anasema kwamba wewe mtoto ni mshenzi kweli. James akasema kwa upole, akasema mama, samahani, haipo kama ambavyo unafikiria. Mamake akasema koma we, yani hayo niambie ikoje? Nafikiria mimi ujinga eh? Mbona sijakulea mimi kipumbavu hivyo? Sijakulea hivyo. Nimekulea vizuri sana mwanangu. Ila wewe leo unafanya upumbavu kweli. Wewe ni wa kufanya mambo kama haya? Huna haya wewe mtoto hata kidogo. Yaani najisikia vibaya sana. James akasema kwamba nisamehe sana mama, haitajitokeza tena. Nisamehe mama, mimi sitarudia tena kufanya haya. Mama yake akasema hebu toka hapa. Kama unaona shida kukaa hapa, nenda kalale kwa marafiki zako kumjenga. James akatoka zake pale. Mama yake haraka haraka akaja kunikumbatia pale kitandani. Akasema jamani mwanangu, nisamehe mimi sana. Yaani nisamehe sana. Nikasema mama hata usijali, mama ameisha. Mama akasema lakini najisikia aibu kwako kwa hii tabia mbaya ambayo mtoto wangu amekuonesha jamani. Nikasema mama, we kuwa na amani kabisa, yameshaisha hayo. Akasema sawa, hamna shida mwanangu, upo sawa lakini au mkono unauma? Nikasema hapana mama, sio sana. Akanambia sawa mwanangu, basi ukaoge tuje kupata chakula cha usiku ndio uje kupumzika vizuri. Nikasema sawa mama, hamna shida. Basi mama akatoka, mimi nikaingia bafuni kuoga. Ila nimeshajua kwamba James alikuwa hanitaki serious kabisa. Ila nikasema nitakomaa tu na mimi na yeye tutamaliza tu. Nilipotoka bafuni, msikilizaji, nikavaa vizuri, nikatoka sebuleni pale na mama aliweza kunikaribisha chakula vizuri. Ila sasa James hakuwepo kabisa. Tukala sisi tu. Nilipiga sana story na mama yangu. Yaani tuliongea mambo mengi mno mpaka saa 5 hivi. Ndio mama akaniambia kwamba wewe kapumzike bwana. Nikasema mama vipi? Kwani James arudi leo? Au ndo kachukia mimi kuwa hapa? Mama akasema achana naye bwana. Itakuwa kalala huko kwa marafiki zake. Ni mtu mzima yule. Usimjali hata na kumfikiria. Nikasema sawa mama. Basi ngoja mimi nikapumzike. Mama akasema sawa binti yangu. Nikaingia chumbani sasa, kisha nikashika kisimu changu bwana. Nakuta missed call 7 za James. Nikajua kabisa kimenuka hapa. Sijakaa sana mwanaume anapiga tena. Nikapokea. Akanambia kwamba Tresha, unajua umekuja kuniharibia kwa mama yangu. Eh? Mimi nikabaki kimya tu. Sikumjibu chochote kupitia ile simu. Akaniambia kwamba nakuuliza wewe, umekuja kuniharibia kwa mama yangu. Hivi mwanamke, mbona unakosa aibu eti? Hivi wewe si ndio uliniambia kwamba unitaki mimi? Ama sio wewe? Leo unakuja kwetu kufanya nini eti? Nikasema lakini James, kwani mimi sijasema kwamba nakutaka wewe. Mimi nimekuja kumsalimia mama. Akaniambia sikiliza wewe. Mama kitu gani? Umekaa muda gani hujawahi kumpigia simu mama yangu? Leo unakuja kumnafikia unakuja kuninafikia mimi Tresha? Ina maana unamdanganya mama yangu mimi? Eh? Nilinyamaza kimya kabisa. Akasema Tresha, mimi kwako sio mwanaume wa akiba. Kama ndoa yako imekushinda, usitegemee mimi na wewe tutarudiana. Hilo sahau katika maisha yako, na naomba uondoke. Ondoka kwetu sawa? Mimi nimesema sijakufuata wewe James. Nimemfuata mama yako kuja kumjulia hali. Ah, au sio? Ndiyo. Na muda wangu kisha nitaondoka. James akasema kwamba sitaki kusikia hilo swala, naomba kesho uondoke. Na kutumia nauli sasa hivi. Nikasonya pale. Nikamwambia kwa hiyo hivyo vimimi vyako sasa hivi nakupa kiburi. Toka huko na siondoke sasa. Yaani vimia mia vimia mbili vyako vikupe kauli kwamba wewe na tabia za ubabe, si ndio? Na ukiendelea kunifukuza Namwambia mama yako kwamba unanifukuza. James akasema poa, tutasumana tu. Kisha akaikata ile simu yake. Msikilizaji, nilisikia vibaya sana. Nilijiona kama nyota yangu ya kukataliwa na wanaume inakuja inang'aa kweli kweli. Alafu James nao kwa yani anawaka sana, yani kama mkaka ambaye ni wa kisasa, ni handsome boy hatari. Nikajua tayari James atakuwa na mwanamke mwingine. Ndio maana hanitaki kabisa wala hataki hata kusikia habari zangu. Na ninakumbuka kabisa aliniambia yeye hajazoea kuwa na tabia ya wanawake wengi, anakuaga na mwanamke mmoja tu. Kisha nikajua kabisa kwamba maswali yangu ya ndoa kunishinda ni Lewis ndio ambaye kamwambia na umbea wake chefu yule kama jadagaa. Basi nikaona haya bwana, nikavuta shuka mimi nikalala zangu. Kutokana na uchovu nilala sana. Muda saa 12 jioni ndipo niliposhtuka sasa na kumuona James ameingia chumbani. Akaniambia, wewe, hebu nipishe nitumie chumba changu vizuri. Nikasema hebu kwenda huko, kwa kipi hicho ulichonacho cha ajabu? Una keki wewe? Mimi nimeshachoka, naomba uniache nilale. Naona aliweza kurudi hii asubuhi kubadili nguo zake. Basi James hakuongea tena. Nikaona akachukua nguo zake na taulo akaingia bafuni. Nikajua akaenda kuoga. Mimi nikatulia tu pale kitandani. Baada ya muda akatoka kashavaa kabisa kuko bafuni kudadeki. Yaani huyu jamaa anajifanya ni yeye sijui nini. Kaka alikuwa anawaka vibaya mno. Yaani kapendeza ile mbaya. Japo kavaa simple tu. Akachukua mafuta yake akawa anapaka, na muda huo huo simu yake ikawa inaita. Akapokea ile simu. Sikusikia maongezi upande wa pili, ila nilisikia maongezi yake ya moja kwa moja. Nilijua kabisa kwamba ni mwanamke kama ambaye alikuwa anamtakia asubuhi njema. Mimi nikabaki na muangalia tu. Alipomaliza akakata ile simu akarudisha mfukoni. Akachukua perfume akajipulizia pale, akanisogelea. Akavuta pochi yake, pesa zilikuwa zimejaa hatari katika ile pochi kama zote, yani nyekundu nyekundu kama zote. Nikaona yes, kaka yenu kajipata sasa. Hehe. Akanihesabia pesa nyingi pale, akanibwagia kitandani, akasema nauli yako hii hapa. Naomba kwa tiketi yako mapema sana kesho asubuhi usepe zako. Mimi sikuhitaji hapa nyumbani. Nilimwangalia tu wala sikumjibu chochote. Kisha huyo akasipa zake. Nikatabasamu tu, kisha nikavuta zile pesa nikazihesabu, zilikuwa ni kama 300,000 hivi. Nikamtumia ujumbe nikamwambia kwamba nashukuru sana, unajiweza, hata unaweza kumhonga mwanamke 300,000. Hakunijibu. Mimi nikachukua ile pesa nikaweka pembeni, nikainuka nikaingia bafuni kuoga. Nilipotoka nikamkuta Marina. Akaniambia kwamba dada, samahani, nimekuita sana hujaitika, ila nataka kukusaidia usafi. Nikamwambia usijali mdogo wangu. Jamani, huyu Marina dada wa kazi humu ndani, kalikuwa ni kapole kenyewe. Nikasema nitafanya mwenyewe tu Marina, hata usijali. We niachie tu hapo mop na kila kitu cha usafi nitafanya mwenyewe. Akaniambia sawa dada, ngoja nichukue nguo za kaka nikafue. Maana akaniambia nimfulie, nikasema nitakusaidia pia. He, wewe utaenda kuanika tu, mimi nitakusaidia. Akasema asante dada jamani. Basi kweli mimi nikakusanya nguo chafu zote za James, maana niliziweka katika tenga, nikaingia bafuni nikafua zote. Yaani nikapanga vizuri mpaka mabox, yani nimefua vizuri mpaka maboksa yake. Nilifua kila kitu. Nilipomaliza nikamuita Marina akaenda kuanika, kisha nikafanya usafi chumbani, nikatandika vizuri mashuka safi kabisa. Ndipo niliweza kutoka. Namkuta Mama J sebuleni. Akaniambia, jamani mwanangu, mbona unapenda kujichosha hivi wakati wewe ni mgeni? Ungemwachia tu Marina akusaidie. Nikasema mama, wala hata usijali, mbona kazi zenyewe ndogo ndogo hizi za kike. Mama akacheka mwenyewe pale akasema haya bwana. Nikamwambia umeamkaje lakini mama? Akasema niko sawa kabisa, naendelea vizuri mwanangu. Wewe je? Nikamwambia mama, mimi niko sawa, nimeamka vizuri pia. Mama akasema sawa, twende tukanywe chai basi. Tukaenda kunywa chai vizuri. Tulipomaliza nilimwambia mama, twende kule road, nataka kukutoa out kidogo. Mama James akasema kweli mwanangu? Nikasema ndiyo mama, kweli kabisa, na kuwa na amani kabisa. Basi kweli mimi nilienda kubeba ile 300,000 ambayo alikuwa ameniachia mtoto wake, na mama akanipeleka mpaka Nyakanazi madukani. Nikamwambia mama, angalia nguo ambazo utakazozipenda.
Mama James akafurahi sana. Akachagua kama tatu hivi. Nikamwambia mama, ongeza mama. Tumchagulie na Marina pia. Mama akasema sawa. Basi tuliokota nguo kama zote. Nikatumia kama 100,000 na shilingi 50,000. Tuliomaliza hapo tukaingia sokoni. Huko ndiko tulikobeba vitu vingi sana. Tulinunua kuku, tulinunua mama vitu mengi sana. Yaani tulienda kushona ile friji nyumbani, tulijaza hatari. Nilinunua samaki, nyama, nilinunua makorokoro kibao, viungo vya hatari. Mida mchana kabisa ndo tulirudi nyumbani. Na hii siku mimi niliingia jikoni nikapika chakula cha mchana, tukala kwa pamoja na kina mama. Kisha tukakaa sebuleni tukapiga stories hapa na pale na mama. Mida mchana ikaingia ujumbe ambao ulitumwa na James ukisema kwamba ushaenda kukata tiketi. Eti ni James ndiye ambaye alikuwa ananiuliza. Mimi nilinyamaza kimya tu kama sijaona ule ujumbe. Mida jioni nikaingia kupika mimi. Nilipomaliza kupika nikaingia bafuni kuoga. Nikatoka nikavaa vizuri kabisa. Sasa nikachukua simu yangu na kumpigia shangazi ili niweze kumsalimia binti yangu pia. Maana hii siku nilimkumbuka sana mwanangu jamani. Basi tukaongea sana na mwanangu. Nilipomaliza ili nataka kunyanyuka tu nitoke, ndipo James alipokuwa ameingia. Nikaamua kujirudisha kitandani, nikajirudisha kitandani taratibu. James akaniambia kwamba kwa hiyo umeshakata tiketi ya kurudi kwenu? Nikasema kwetu? Kwetu ni wapi? Kwetu ni hapa, nimeshafika na siondoki. Akaniambia kwamba Tresha, sitaki drama zako. Tena sipendi vile ambavyo unavyonifanyia. Yaani unajifanya unampenda mama, kumbe umekuja kwa triki zako tu, mshenzi mkubwa eh. Naomba urudi ulipotoka, utuache na maisha yetu mara moja. Nikasema James, hebu tuliza hasira. Kama ukiwa na hasira hatutaelewana kipenzi. Naomba usiwe na jazba hata siku moja, ili tuongee tuelewane. James, naomba unisamehe, nilikosea sana kile kipindi, na sasa nimejua makosa yangu, ndio maana niko hapa. Mimi kipindi kile nilikuwa nalinda ndoa yangu James, na jamii isingenielewa vizuri James. Naomba unisamehe please baba yangu, naomba tuyaongee. Nikashuka juu na nikampigia magoti, kisha nikamshika miguu yake nikawa nalia sana. Akaniambia sikia wewe nikwambie, naomba usiniletee uchuro kabisa bwana. Mimi nishazika baba, usije ukanitia nuksi katika maisha yangu nikafiwa na mama yangu pia. Naomba uondoke. Mimi sio mtu wa akiba, sio mwanaume wa akiba mimi. Tayari nina mwanamke mwingine. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wewe kamwe, yani siwezi kuwa na wewe kamwe. Naomba tu unyenyuke uondoke zako hapo. Nikasema James, ina maana wewe unitaki kabisa na unipendi? Akasema ndio, mimi sikuhitaji kabisa katika maisha yangu. Nikamuuliza kwamba James, ina maana hukuwahi kunipenda hata siku moja? Tresha, mimi sihitaji maswali, ninachotaka mimi uondoke. Najua hujakata tiketi, ila sasa ninachokuambia ni kwamba nimekukatia tiketi hii hapa. Akanipatia tiketi kisha akasema kwamba utaondoka na Freestar ya saa 2 asubuhi, naomba umwage mama kabisa leo. Nikaichana ile tiketi vipande vipande kisha nikasema mimi siondoke, yani ndio usiondoke kabisa. James akaniangalia kwa jicho kali sana kisha akaniambia kwamba utaondoka tu, na ukiendelea nitamwambia baba yako kwamba upo huku umekuja kunifanyia fujo. Nikasema sawa, mwambie tu, yani hata sasa hivi mwambie. Hapo tayari nishakuwa nalia. Mwanaume kanitamkia kwamba alikuwa hanitaki. Kwa Jovin ndio majanga. Basi mwanaume akatoka nje, mimi sikutaka tena hata kutoka. Nikapanda kitandani nikiwa na mawazo mengi sana. Kwa maneno ambayo alikuwa ameniambia James, sikuwa na raha tena. Nikawa nimetulia tu. Mama alinifuata akasema, jamani mrembo, twende ukanipakulie chakula basi. Unajua sisi kwetu kwetu mtu anayepika ndiye ambaye anayepakua chakula jamani. Chakula kinakuwa kitamu mno. Nikajichekesha pale tu nikasema sawa mama. Ila kiukweli moyoni mwangu mimi sikuwa okay. Yaani sikuwa sawa kabisa. Sikuwa sawa hata kidogo. Basi nilijitahidi tu nikatoka nikaenda mpaka jikoni, nikapakua chakula kwenye mahotpot yale.
Marina akanisaidia kutenga mezani, kisha na mimi sikuwa sawa hata kidogo, nikaamua nikae tu mezani. James alikuwepo pale pia, ila binafsi sikuwa hata na raha hata kidogo. Basi mama akanipakulia chakula kingi sana. Akaniambia kwamba mwanangu, naomba ule. Nikasema asante mama. Na kila mtu akapakua chakula chake pale. Mama aliweza kusifia sana kwamba chakula ni kitamu. Hasa kuku alisema kwamba ni mzuri, nimemkaanga vizuri. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni burudani. Lakini mimi kwa upande wangu msikilizaji, ni kwamba sikuona utamu wa kile chakula. Nilikula tu vijiko vitatu, naona tumbo langu limeshiba. Kuku ndo kabisa useme sikumgusa, uweze amini yani. Na uroho wangu wote, lakini kuku siku hii sikumgusa. Mapenzi yaache kama alivyo. Nikamwambia mama, mimi nimeshiba. Akasema jamani mwanangu, kuna nini tena? Mbona hujala kabisa leo na wakati umepika vizuri na ulikuwa unafurahia wakati unanunua sokoni? Hapana mama, mimi najisikia kupumzika tu. Naomba nikapumzike. James kwa upande wake wala hakuwa na muda kabisa na mimi, ndio kwanza alikuwa na kula zake taratibu kabisa. Japo hakusifia chakula hata, yani yeye alikaa kimya tu. Mama akasema sawa. Basi kama hujisikii vizuri kapumzike mwanangu. Au James amekwambia maneno mabaya? Nikasema hapana mama, sipo sawa tu. Mama akasema sawa. Na moja kwa moja mimi niliingia chumbani. Niliwaza sana. Kwa nini mimi naishi maisha haya kutokuwa na amani? Kweli niondoke zangu? Maana una huyu mwanaume hanihitaji tena mimi. Nikaona hapana, bado nina nafasi ya kuongea na James, huenda tutaelewana tu. Basi niliwaza mambo mengi sana kumuhusu huyu mwanaume kiukweli, mpaka usingizi ulikuwa unanipitia kushoto. Kesho yake asubuhi James alikuja kuchumbani, akaenda kuoga na kubadili nguo zake kimya kimya kabisa, hakuna aliyemwongelesha mwenzake kati yetu. Kisha akaondoka zake. Tuliomaliza kunywa chai, mama akaniambia tukatembee kidogo. Nikasema sawa mama. Mama alinipeleka katika mashine ya James. Yaani kulikuwa na wafanyakazi wengi sana. Mama akaniambia kwamba Tresha, hapa ndipo James ambako anakopata sana pesa. Maana wanakijiji wa hapa wote kwa sasa wanategemea hii mashine kwa ajili ya kusaga. Na niliona ni kweli kwa sababu ni mashine kubwa, halafu ilijaa mazao sana, nafaka, kila kitu kilikuwa pale, lakini James hatukumkuta. Mama akasema kwamba atakuwa kaenda kumfuata, kaenda kufuata bidhaa zake dukani, maana ana duka la vitu vya kawaida sana. Na kweli alinipeleka na huko aliweka mtu ambaye alikuwa anauza, kulijaa vitu kama vyote na wateja ni wengi sana. Niliona acha aenjoy jeuri yake ya pesa. Jeuri alikuwa nayo kweli kweli. Mama akanionyesha pia ana mawakala watatu wa kufanya zile transaction za pesa. Na ni kweli alikuwa na wateja wengi ambao alikuwa anafanya float kubwa sana, yani hadi huduma za benki. Bado akaniambia kwamba kanunua bodaboda kama zote na alikuwa na bajaji tatu. Nikaona kweli kaka alikuwa akajipata, na akaniambia twende nikutembeze leo uone mazingira yote kwa jumla. Akanipeleka mpaka kijiji cha mbele kabisa, kuna sehemu kulikuwa kuna nyumba kubwa sana ambayo ilikuwa inajengwa. Akaniambia kwamba hii ndio nyumba yake kwa sasa ambayo anaijenga kwa usasa. Pale kaniambia kwamba kanijengea mimi tu. Kwa ile nyumba ambayo nilikuwa nimefikia ilikuwa ni nyumba ya mamake James. Nikasema mama, hongera sana. Yaani una mtoto ambaye ana akili sana. Akaniambia James hana shida. Ni vile tu apende starehe mwanangu. Basi nafanya mambo ya maana sana. Yaani anafanya mambo ya maana mpaka nafurahi. Nikasema sawa. Jioni kabisa ndo tuliweza kurudi nyumbani, maana alinizungusha sana sehemu nyingi huyu mama, mpaka kwa marafiki zake akanipeleka. Kwa mimi nimerudi nimechoka nyumbani, miguu yote ilikuwa inauma, yani vifundo kwenye magoti humu kama vile mtu kaponda ponda na kirungo. Basi tuliporudi kila mtu akaenda kuoga kwanza, kisha tukapata chakula na kuendelea na ratiba nyingine. Siku ya pili maisha yaliendelea vile vile, na siku mbili hatimaye zilikamilika. Mimi na James tulikuwa tuongeleshani kabisa, yani hatuongei chochote kile. Na hapo nikiwa nishamaliza siku 4 za safari yangu, na nilibakiwa na siku 3 tu za kumaliza likizo hiyo ya wiki moja ambayo nilikuwa nimeiomba ofisini. Japo James Alikuwa ananunia nunia, ila huyu mama yake alikuwa ni mkarimu sana, hakuwa na shida kabisa. Tulikuwa ni watu wa kuongea tu na kucheka muda wote, na alikuwa anatembea sana na mimi mpaka mimi nachoka, namwambia mama, yani mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo nilikuwa nakataa kwa sababu ananiambia tunaenda hapo tu wala sio mbali, lakini we ni mbali kweli kweli. Wenyewe walikuwa wamezoea, ila kiukweli kwa upande wangu mimi ambaye nilitokea mazingira Dar es Salaam, pale ambapo ninaporudi nakuwa niko hoi kweli kweli, ila nilienjoy of course kwa sababu ya yule mama, ukarimu wake. Hata pale ambapo nilipokuwa natembea naye alikuwa ni mtu ambaye yuko mwingi wa story sana. Kwa siku hiyo sasa mimi mwenyewe nikaona ngoja nikazure zangu kidogo tu, maana mama alikuwa kapumzika. Sasa taratibu nilitoka nikaanza kuelekea katika duka la James. Sijui hata nini kiliniwasha, nikafika mpaka pale. Ila nafika tu pale nilimwona James kasimama nje na mdada. Alafu dada alikuwa anamvutavuta James pale kana kwamba alikuwa anazungumza mazungumzo ambayo yalikuwa yamejawa na utani ndani yake. James alikuwa anacheka cheka tu, yani kama vile huyu mdada alikuwa anamtania kitu fulani. Nikasimama kwanza nikawa naangalia vizuri. Kisha James akatoa pesa akampatia yule dada. Jamani, unajua nilimind vibaya mno. Nilijawa na wivu wa hafla sana. Nilifika pale haraka haraka, sikutaka hata kukuuliza, nilimsukuma yule dada mpaka akapepesuka nusu anguke. Kisha nikamsogelea nikamwambia naomba pesa alizokuwa nakupa huyu mwehu mkubwa huyu. Akasema, James, huyu ni nani? Mbona sielewi eti? James akanifuata akaniambia, sikia. Sikia nikwambie Tresha. Huu sio mwenda wazimu kama wewe. Sio kama chizi kama wewe ambaye umenidanganya kwamba hauna ndoa kumbe umeolewa. Sikumjali, nilimwambia yule dada nitakuvunja taya wewe mara moja na hutaamini, naomba unipe pesa alizokupa haraka huyu James. James akanisukuma, nilianguka mpaka chini, kisha akanambia kwamba Tresha, usinichukulie kawaida sana kama vile ambavyo unahisi. Ukahisi kwamba kama vile unaniweza sana. Hauna unachoelewa chochote kunusu mimi. Wewe si ulinikataa? Si ulinidhalilisha mbele ya watu wengi? Tresha, naomba uachane na maisha yangu katika siku hizi ambazo mimi naamua kujisimamia mwenyewe. Nimekusahau na matendo yako mabaya sana. Nilijisikia vibaya, maana kulikuwa kuna watu wakaanza kuniangalia pale na nilijihisi unyonge sana. Yaani sana, siwezi hata kueleza. Kisha akawa anamwelekeza yule mwanamke wake mambo ya kufanya pale. Mimi aibu ilinijaa tayari. Nilijiinua pale na kuna mkaka akaja kuniuliza kwamba dada, are you okay? Nikamwambia kwamba niko sawa. Sikuwa sawa sana. Nilimdanganya tu. Basi yule kaka aliweza kunishika mkono pale kisha akaanza kunitoa katika maeneo yale, maana watu walikuwa wananiangalia sana. Nilijisikia aibu sana. James hakuwa na muda na mimi kabisa, yani alikuwa busy na mwanamke wake, hakujali lolote kuhusu mimi. Yule kaka kwa bahati nzuri alikuwa na pikipiki, akaniambia kwamba kaa nyuma. Nilipanda, kisha yule kaka akaniambia ni wapi unapoishi niweze kukupeleka. Nikasema hapana, nipeleke tu lodge ya mbali na hapa katika eneo hili. Akasema it's okay, lakini pole kwa yote ambayo amekukuta. Kwani imekuwaje? Na James mbona imekuwa vile kwamba amekusukuma wakati ni kijana ambaye tunamheshimu sana? Nikamwambia kaka, samahani, naomba uniache kidogo usiniulize maswali. Akaniambia sawa. Na kweli yule kijana akaniacha kimya kabisa. Nilikuwa nalia bila kutoa sauti, yani moyo wangu ulikuwa unabubujika machozi balaa. Mwanaume kanikataa hadharani mimi. Na muda huo huo simu yangu inaita, ninaangalia ni James ndiye ambaye alikuwa ananipigia, wala sikupokea simu. Nikamute tu sauti, sikutaka tena majeraha makubwa sana katika moyo wangu. Yule kaka akanipeleka moja kwa moja mpaka katika hiyo lodge ambayo ilikuwa iko mbali na Nyakanazi. Akaniacha hapo, nikasema kaka, samahani sana, naomba usimwambie mtu yote yule kwamba umenileta hapa. Akasema sawa dada, mimi nitakutunzia siri yako.
Basi pale pale simu yake ikawa inaita, akaniambia kwamba James anampigia, itakuwa labda nakuulizia. Nikasema hapana, sitaki umwambie chochote kuhusu mimi. Sawa? Akaniambia sawa dada. Kwani wewe na James mna mahusiano? Na pale labda umemfumania? Nikasema hapana kaka. Hebu niache kwanza, nimeshakueleza kila kitu. Yaani sijisikii kuongea chochote. Akasema sawa dada, kapumzike basi. Mimi nikaingia pale, nikalipia chumba kwa simu, kisha nikapelekwa mpaka katika hiyo rumu ambayo nilikuwa nimechagua. Huko nilienda kumaliza kilio changu, maana uchungu wangu ulikuwa umejaa juu ya mwanaume ambaye amenikataa hadharani. Niulizeni mimi nitawaambia ukweli, nililia sana siku hii. Nililia mno, nilijiona mimi ni mtu ambaye sina thamani. Yaani niliona kama vile mimi wakuwa tu kuonekana kama vile dumping place. Nikaona sasa hapa nilipofika mimi basi kwa James basi hapana, sitaki tena, simuhitaji tena mimi huyu mtu. Acha nimwache aendelee na maisha yake, mimi pia nikafanya maisha yangu. Hii siku nilipanga kulala hapo lodge, kisha nikafuate vitu vyangu niondoke zangu, yani rudi Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu yangu kila siku. Niliumia sana jamani. Nikakumbuka na mama yake tangu nimefika kwao, siku ambayo alinifukuza fukuza, nikaona haina maana tena, japo ule mama aliweza kunitetea sana. Nikashika simu na kukuta James amepiga sana kama mara 46, missed calls za kutosha. Maana nilikuwa nimeweka silence, sikuhangaika naye tena. Nikazima na simu yangu kabisa, nikajipumzisha zangu. Jioni sana ndipo ambapo niliamka, lakini bado sikutaka kuwa hewani kabisa. Nikaenda kununua chips zangu, nikala, nikarudi kulala. Yaani usiku mzima nilala hapo. Kesho yake mida ya mchana ndipo niliweza kurudi kwa kukodi pikipiki, nikaenda kwa kina James. Mama James alivyoniona tu akasema, jamani mwanangu, kwani imekuwaje? Mbona hujarudi hapa tangu jana? Hupatikani kwenye simu, wewe umeniogopesha mno. Nikasema mama, kuna majukumu mengine ya kazi nilienda kuyafanya na simu ikazima kabisa chaji. Naomba mama unisamehe sana, maana ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Akasema sawa, lakini umenipa mashaka makubwa sana. Mpaka James naye kaogopa. Yaani ameogopa mno. Ameenda kuhangaika huko kutafuta. Ngoja nimwambie kwamba umerudi nyumbani. Nikasema sawa. Kisha mimi nikamwambia mama, lakini nimepata dharura, kesho natakiwa kuondoka niweze kurudi kazini haraka sana. Hii ni dharura ambayo imekuja hafla binivu. Kwa hiyo hapo unavyoniona mama, nimekuja kuchukua nguo zangu. Mimi nitaenda kulala tu lodge kesho na karibu na stendi, ili kesho asubuhi niweze kuwahi basi kuianza safari yangu. Mama akasema, jamani mwanangu, mbona ghafla sana? Halafu kwa nini ukalale lodge? Wewe lala tu hapa. Gari utaiwahi, usio na wasiwasi. Mimi nikamwambia mama, usijali. Huko naenda kumaliza majukumu mengine ya kazi. Kuna watu wengine ambao wanahitaji mkubwa sana kama ambavyo niliwafanyia nini. Akaniambia sawa, ila unaonekana umenyongea sana. Mimi nikaingia zangu chumbani, nikaanza kupanga zangu nguo vizuri, nikawa nazikunja vizuri kabisa. Mama J akaja akaniambia kwamba mwanangu, naomba uchukue vitenge basi. Nikasema asante mama. Nikachukua vile vitenge na vilikuwa ni vitano vya huyu mama ambaye alinipatia kama zawadi. Kisha kakaa pembeni yangu akasema kwamba mwanangu, hii safari yako imekuwa ni hafla sana, maana wiki si bado jamani, au nimekukwaza? Nikasema wala hata mama hujanikwaza, ni majukumu ya kazi tu. Akasema aha. Mara mlango ulifunguliwa, akaingia James. Akasema mama, naomba unipishe niongee na Tresha. Mama akasema sawa, ongea naye vizuri, maana simuelewi kabisa. Amerudi hapa anasema kwamba kesho anatakiwa kuondoka aweze kurudi Dar es Salaam, kwamba anaenda kulala lodge. Hata simuelewi James. James akasema sawa, naomba uniache naye mara moja nizungumze naye. Alipotoka tu yule mama, James akafunga mlango na funguo, kisha akaniuliza, jana ulienda wapi na yule jamaa? Mimi sikumjibu, ndio kwanza nikawa nakunja nguo zangu naziweka vizuri kwenye begi. Akafoka kwa nguvu na kuuliza, We Tresha, jana ulienda wapi na yule kijana? Sinakuuliza. Jana ulienda wapi na ule Mivigo? He, ombe huyu kijana jina lake hata lilikuwa silijui vizuri. Anaitwa Mivigo. Nikamwambia James, sitaki kelele za aina yoyote ile. Naomba uniache. James akasema kwamba ulienda kumpa sio? Mbona ulikuwa pokea simu? Wala yeye alikuwa pokea simu. Ulienda kumpa? Unajua nilimshangaa sana James, nilidhani kaja kuomba msamaha ndo kwanza nahisi yani ananihisi vibaya tu. Nikasema ndio nilienda kumpa. Kwani hii tamu ya kwako ya kwangu? James alinikata kibao kikali sana. Pap. Nikabaki nimeshika shavu langu. Akaniambia we kumbe ni mshenze, si ndio? Nakuuliza ni mshenze? Nikasema hebu niache James. Niache niondoke salama James. Niache, nimekwambia niache. Akasema kwa hiyo jana haujatosheka. Unataka ukalale tena, si ndio? Sasa nitakuonesha. Akavuta fagio refu kweli kweli, akaanza kunipiga nalo pale. Nilishangaa kwanza na nguvu mno, maana alinibana kama vile mtoto, kisha kanitandika kweli kweli. Mwanzo nilikuwa na kaza kabisa nisilie kwa sauti mama asije akasikia, lakini we nilivyozidishiwa kipigo nilikuwa nalia kwa sauti ya tahari. Nikamwambia James, nisamee mimi na yule, yani mimi sikufanya chochote yule jana. Akasema mulienda wapi? Na kuuliza mulienda wapi? Alinipeleka kipigo hiyo hatari. Nikamwambia bwana James, mimi alinipeleka lodge tu, akaniacha pale. Mimi sikuwa na engo naye yote yule. Nikalala katika kile chumba peke yangu, sijafanya chochote. Unaniumiza bure James. Akaona anafaidi vizuri. Akavua mkanda wake, naona sera zake zilikuwa zimejaa kichwani hatari. Aliweza kunitandika kweli kweli, yani kama vile mtoto mdogo. Nikawa nasikia maumivu makali. Lakini upande wa pili nilisikia mama yake alikuwa analia sana. Anasema James, muache mtoto watu, utamuumiza James. Nakwambia muache. James alikuwa hasikii chochote, akili yake ilikuwa inamtuma kwamba jana nilienda kumalizana na ule kaka. Ni wivu tu ambao ulikuwa umemwingia. Nililia mpaka sauti ikakauka sana. Akaniacha sasa, akawa amekaa kitandani naye alikuwa analia. Nilivimba mwili mzima sana kwa kupigwa na ile mikanda, yani kila sehemu ya mwili ikawa inaniuma kweli kweli. Niliumia sana, acheni tu. Basi James alivyovurugwa zaidi katika zile nguo ambazo nilikuwa nimepanga, akazitoatoa akazitimua timua tara, akasema sasa uondoke. Nasema uondoke mshenzi mkubwa. Nikabaki nalia tu na yeye analia pale ambapo nilipokuwa nazidi kujitetea. Anasema kwamba sikuamini kabisa, yule mshikaji wako nimepiga simu hapokei simu, na nimepiga tena mchana huu akapokea na anitambia kwamba wewe ametembea na wewe vizuri tu, alafu nakupigia simu wewe upokei. Hivi unanichukuliaje Tresha? Kwa upande wangu nilikuwa najua kabisa kwamba ni wivu ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo tulikaa kimya kule chumbani, hata mama James aliacha tena kugonga mlango. Nyumba ilitulia kabisa. Mimi nikajikokota nikaingia bafuni nikaoga vizuri. Nilipoweza kurudi nikapata kitandani, ila nilikuwa nina wasiwasi sana. Nilikuwa nahisi labda James atanipiga tena, maana akanivimbisha vibaya mno. Nikaona James kafungua mlango kisha akatoka nje. Ndipo nikapumua kidogo sasa. Nikasikia mamake anamfokea sana, alafu kama anampiga naye eti. Ila naona James aliondoka. Yule mama akaingia ndani na akanikumbatia kwa nguvu sana. Alivyoniona sasa nikaanza kulia, nilijiliza kweli. Nililia sana, yani mno, maana moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Basi yule mama akaniambia kwamba bas nimeshaelewa kuhusu wewe na James. Nyamaza mwanangu, nyamaza tuongee. Nikasema mama, mwili unaniuma sana. Mama akaenda kuniletea vidonge vya kupunguza maumivu, yani Panadol. Akaniambia nimeze. Nikameza dawa na nikapumzika kidogo, kisha akaniambia kwamba mwanangu, Ukiamka tutaongea vizuri. Mimi nikamwambia sawa mama. Kweli mama alikuwa kanifunika vizuri pale, akaniambia pumzika. Mimi nikalala fofofo kabisa kwa ajili ya kile kipigo ya eseni, nilichoka sana. Basi msikilizaji, nilipokuja kuamka nilishangaa sana, Mama James kakaa kitandani kwangu. Nikashtuka nikasema, jamani mama, kumbe upo hapa jamani? Akasema ndio niko hapa. Unaendeleaje mwanangu? Nikasema niko salama tu mama. Akaniambia ngoja nikukande kidogo mwanangu, kwa sababu umevimba sana. Nikasema sawa mama. Basi akamuita Marina, yule binti wa kazi. Akaja kisha akamwambia leta maji ya uvuguvugu haraka sana ili tuweze kumhudumia huyu Tresha. Akasema sawa mama. Hapo sasa mama akaniuliza, kwani unaweza kanieleza Tresha kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea James aweze kukupiga hivi? Msikilizaji, naanzia wapi kumueleza? Nikazungusha macho yangu tu pale, akasema nimeelewa. Mlikuwa na mahusiano ya kimapenzi ndio? Yaani kumbe wewe ni mke wangu eh? Nikabaki na kigugumizi pale, nashindwa hata kumwambia mama maswali ambayo alikuwa ananiuliza. Yule mama akasema, lakini wewe si ulikuwa na ndoa? Ilikuwaje? Mbona mimi kama sijaelewa hivi? Nikasema mama, mimi nitakwambia ukweli wote. Naomba unisamehe sana. Akaniambia sawa na kusikiliza mwanangu. Mimi sikumficha yule mama, nilimweleza kila kitu. Nilimwambia tulipoanza mahusiano na James mpaka mimi kumkataa, wala sikuficha chochote kile katika maisha yangu. Nikamwambia kila kitu mpaka jana nilivyomkuta na mwanamke James akanisukuma. Aisee, niliongea yote, sikubakisha chochote kile katika maisha yangu, kwa sababu nilichoka yale maisha ambayo ya kuishi kwa majeraha, maisha kuishi kama mtu ambaye nilikuwa nina mawazo sana. Nilimwambia kila kitu yule mama kwamba alinipiga James akihisi nimelala na yule bodaboda ambaye alinipeleka katika nyumba ya wageni. Mama akasema, nimeelewa. Pole sana. Pia pole zaidi kwa changamoto ambazo umezipitia katika ndoa yako. Kikweli sitaki kuangalia kwenye haya mambo ama kuingilia katika haya mambo. Najua wewe ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima, na kwa upande mwingine ninyi watoto wangu. Kama mtaelewana mtakuja kuniambia na mimi nitawabariki. Maana kuna siku James aliniambia kwamba amepata mwanamke huku huku. Sasa sijui na siwezi kumuingilia kabisa katika maamuzi yake ama kwenye swala la mwanamke, ila kama kukupiga ama kakupiga sababu ya jana, basi atakuwa na upendo zaidi ama anakupenda zaidi, labda ni wivu ambao ulikuwa unamsumbua. Nikasema sawa, sina uhakika mama, maana ana hasira sana mimi, ananiuliza maswali kwamba nilikuwaje. Naona nitaharibu zaidi, acha niondoke tu nimwache awe na furaha katika maisha yake. Niliona huyu mama kanionea huruma sana, akaniambia Tresha, yatakwisha, ila usifosi mwanangu, acha hatma itende haki. Alafu muache mwanaume akupende mwenyewe, usilazimishe mwanaume akupende. Kwenye ndoa hautateseka kamwe katika maisha yako, na usifanye chochote cha kumlazimisha James kuwa na wewe, bali yeye aingie katika mahusiano na wewe. Au unataka kutokea tena kwenye ndoa yako? Nikasema hapana mama. Akasema bas tulia, acha hatma ijiendeshe yenyewe na wala usiendeshe hiyo hatma. Nikasema sawa mama, asante kwa muda wako. Na muda huo huo Merina akaleta maji ya vuguvugu, mama akaanza kunikanda baadhi ya sehemu za mwili wangu ambazo zilikuwa zina majeraha sana. Nilikuwa naumia sana, maana kuna zingine alinikwarua kabisa na mkanda wake. Basi mama alipomaliza kunikanda akaniacha nipumzike, na kisha yeye akatoka. Na muda huo huo mzee akanipigia simu, nikapokea simu. Baba aliniambia kwamba vipi? Nikasema ndio baba, nakusikiliza. Akaniambia hey, mtoto wangu, nakumbuka kwamba zimebaki siku 2 uweze kurudi kazini, na uliomba wiki moja. Sasa ukichelewa na kukata mshahara. Angelijua baba hata huo mshahara mimi siutaki, hata nikasema baba mimi nitawahi tu, kesho nitarudi au kesho kutwa. Napumzika Jumatatu na kuja kazini. Baba hakuwa na amani. Baba akasema sawa, lakini mbona sauti yako haina nuru tena? Kuna tatizo gani ambalo limekukuta? Nikamwambia baba mimi niko sawa tu. Akasema au Jovini anakutishia nini? Eti niambie ukweli. Amekutafuta eti? Nikasema baba hapana. Wala mimi sijatafutwa na mtu yoyote. Hajanitafuta na mimi niko sawa baba. Nielewe dadi.
Nikaanza kuforce kujichangamsha pale ili niweze kumwaminisha baba kwamba niko sawa, lakini maoni mwangu sikuwa sawa, na huu ndio ukweli ambao ulikuwepo pale. Baba akaniambia sawa mtoto wangu. Nikaamua kukata simu pale, nikawapigia watu wa mabasi ya Kagera, nikaomba namba za agent wa Nyakanazi. Wakanitumia haraka sana, na mimi nikaingia na katika mazungumzo yao kwa kuambia kwamba nilikuwa nataka siti ile kesho niweze kusafiri na basi la asubuhi sana. Wakaniambia sawa, nitume pesa. Nikasema sawa, na mimi kweli nikatuma shilingi 60,000. Wakanitumia tiketi ya mtandaoni, yani online ticket, na mimi nilijiandaa rasmi sasa kuweza kuianza ile safari ya kuondoka kurejea jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, niliporejea Dar es Salaam, maisha yangu yaliendelea kama kawaida kazini kwangu, lakini James cha ajabu hakusita kunitafuta. Aliweza kunitafuta na kunisihi kwamba sijui ananiomba msamaha, anaongea vitu vingi sana kwamba alikuwa anajaribu kuweka ukuta mkubwa sana dhidi yangu, kuona uaminifu wangu kwake. Kwa hiyo baada ya maongezi ya muda mrefu tulielewana, akaja Dar es Salaam kule, na alipoweza kurudi Dar es Salaam, James aliomba sana msamaha na kunirejesha katika uhusiano zito sana mwenzenu. Na baada ya muda mrefu tulifanya mambo mengi sana kama mke na mume. Basi ikabidi James baada ya kufika muda fulani aweze kurudi kwao, ila ndo tayari mimi mwenzenu nilikuwa najihisi ni mtu tofauti. Mboga haziliki, kila muda natamani kula embe. Kutazama mwenzenu nilikuwa na tumbo la miezi miwili. Kaka wa watu wala hakubadilika nilipomtaarifu hizi taarifa kwamba nilikuwa nina tumbo lake. Alikuwa ananipigia simu muda wote na pesa alikuwa ananitumia sana. Ila mimba jamani ilikuwa ni kisirani. Kuna muda nampigia na mchamba kweli kweli bila hata sababu za msingi. Namwambia wewe unanchiti huko, umekaa tu siku mbili tatu unipigie simu, una nini lakini unaongea na wengine? Alikuwa ananiambia na kufuata soon tu. Haya ishe. Basi zilikuwa ni hasira zangu tu za ajabu ambazo zilikuwa juu yake. Ila wala hakuchelewa. Ndugu zake walileta barua kwetu na mzee akawapokea vizuri. Akawatajia mahari na kila kitu. Na kwa fujo nilizokuwa namfanyia James, mnadhani alichelewesha hiyo mahari? Mahari ililetwa haraka sana. Basi siku ya ndoa yetu ikapangwa, ilikuwa ni mwezi mmoja mbele. Nilikuwa naona mbali sana. Yaani nilikuwa namsumbua mpaka ikabidi, yani inambidi tu James kila wiki aje Dar es Salaam na kutana naye. Ananifirigisa vizuri sana, kwa hasira zote zinaisha, ndipo anapoweza kurudi Kagera. Yaani ujauzito wake ulikuwa unanipelekesha kweli kweli. Na yeye nahisi alikuwa ananielewa, yani hakuwa anachukia kabisa, ndio kwanza alikuwa anacheka tu basi. Akicheka mimi nilikuwa nachukia zaidi. Ananibembeleza kwa upole sana, ananiambia mke wangu, najua mimi nimekuzoea sana. Basi alikuwa ni mazoea. Nilikuwa najifanya naacha machoni pao, lakini nikienda chumbani nilikuwa namwashia moto tayari. Yaani wivu ulikuwa unanizidi, naona kama kule aliko Kagera alikuwa ananichiti sana. Maana mimi namjua James anapenda sana jamani kunaniliwana. Akawa ananiambia mimi napenda sana kunaniliana, yaani wewe acha tu mke wangu. Kwa hiyo sio kwa wengine lakini kwako tu, na ninaomba katika ile uwe na amani sana mke wangu. Mimi niko busy na kazi mke wangu. Na tayari kuna Angel ambaye anapaswa kuangaliwa sana. Na bado kuna mwingine ambao kuna yeye na anakuja mtoto mwingine, kwa hiyo inabidi tukue tuhangaike. Mimi siwezi nikaendekeza hii kitu ama kuhangaika na wanawake wengine. Huo muda nautoa wapi mke wangu? Niamini. Basi tulikuwa tunazungumza mara nyingi sana, akinifariji na kunipa moyo. Na nilipokuwa nampigia simu ole wake asipokee simu yangu, kudadeki na ugomvi mkubwa mno. Yaani namuamulia kweli kweli. Yaani kuna muda napokea na naambia mke wangu, hebu niache kidogo naoga, nilikuwa bafuni. Ama naoga naenda bafuni. Namwambia kudadeki na convert kwenye video call, nataka nijue kwamba yuko wapi. Yaani video call muda wote nataka kumuona. Basi maisha yetu yalikuwa ni hayo, maisha matani, maisha furaha, mpaka siku ambayo tulikuja kufunga ndoa ya haraka sana, ili kwamba tumbo lisiwe kubwa. Ndoa yetu tuifunge haraka sana.
Mke alikuwa ananiambia maneno mazuri sana. Ananiambia tulie nyumbani, mimi sitaki ufanye kazi. Nikaona haka ngoja nipumzike kwanza. Maana baba aliniambia kwamba nakuingizia mshahara kila mwisho wa mwezi hata kama uingii kazini. Nyie ndoa yangu ilikuwa ni nzuri sana. Kwanza si mnamjua kaka yenu alivyo mpole. Sio zoba ila mpole. James alikuwa ni mpole. Kuna vitu nikizingua akinitaka, yani akinikata jicho tu wewe na ama hapo hapo. Naenda chumbani kwangu maana namjua vizuri, akichukia ananionyesha kidole tu mara moja kwamba wewe sijapenda hiyo. Na hapo mimi nakuwa siongei kabisa shughuli, natulia tu kama vile maji mtungini. Alikuwa na mrea mrevi ila kawaida tu, na uzuri alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo kidogo tu tukigombana huwa najituliza kwake kwa sababu huwa sipendi kumuudhi kaka yenu. Basi nilijifungua salama na mwanangu huyu wa pili alikuwa anakuwa vizuri, na sasa alikuwa na miaka 3. Kaka yenu akaamua kunitia nyingine jamani. Yaani hakutaka hata nipumzike, ni back to back. Yaani hana shida, na amani tuna upendo umejaa tele ndani yetu. Hatuna shida ndogo ndogo kabisa. Mume wangu akanunua mpaka gari la biashara zake. Akajenga nyumba nyingi sana, tukapangisha huko, tukawa na miradi yetu mizuri sana kupata pesa. Tulikuwa na gari ya kutembelea pia. Gari ya kutembelea kama mke wa pili, yani acha ninunue gari za kuniongezea pesa tu. Usafiri wake mkubwa ni pikipiki, mimi alinunulia gari. Ila mpunga alikuwa nao wa kutosha. Nashukuru maisha yalikuwa yanaendelea vizuri. Nikiwa nina maisha yangu ya kawaida sana. Nilisikia habari za Jovin kwa upande wake na biashara zake sijui zimedorora. Na pia alikuwa ameachana na Nance na alikuwa akatembea na ndugu kibao wa Nance, na kwa sasa anaishi na dadake Nance. Nikaona lo, Mungu kanilipa. Maana yeye aliniona mimi ni takataka. Na sasa maisha ambayo anafanya ndiyo ambayo yanampelekea huku aishie katika shimo la moto. Jovin hajawahi kuulizia maendeleo ya mtoto wake Angel hata siku moja. Na mtoto wake hata hana habari kwanza. Ndio kwanza ananiuliza mimi, mama, mbona mimi naitwa Angel Jovin wakati babangu anaitwa James? Namwambia wewe ni Angel James. Jovin, tumekuwekea tu jina la babu yako. Nilikuwa namdanganya hivyo mwanangu. Amani niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. James ni mwanaume tofauti sana. Yaani hata ndugu zangu walikuwa wananiambia wewe mwanaume ulikuwa umepata, yaani umepata kweli kweli. Baba ndio usiseme, alikuwa anamuona James kama mtoto wake, alikuwa anamheshimu sana, alikuwa anampenda mno. Hatujawahi kuwa na kesi kesi kabisa. Na James alikuwa ameshaniambia kwamba marufuku kupeleka kesi kwenu ama kwetu. Kesi zetu ni lazima tumalize wenyewe. Basi tulikuwa tunapambana maisha yetu. Mwanaume alikuwa hana vipengele kabisa, yani sijui hata mambo ya wanawake, yani alikuwa hana kabisa hayo mambo tena. Shida mume wangu ni moja tu, yani anaonaga wivu hatari na anapenda kunaniliana hatari. Tumekutana, yeye ana wivu, mimi nina wivu, na wote tulikuwa tunapenda vurugu kwenye vita ya 6 kwa 6 kule. Maisha yetu yalikwenda vizuri na watoto wetu waliendelea na shule katika shule za private hizi. Walikuwa wanapiga Kiingereza cha hatari. Tuliweza kuwasimamia katika maadili mazuri sana. Na ndipo maisha yetu yalipoendelea kuwa mazuri na kuaminiana na kusimamia misingi mizuri ya biashara zetu. Kwa Jovin huko mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, kiasi kwamba alikuwa ni dalali wa mtaani, anadalalia vitu ama biashara za watu, kama ni majumba kupangisha, sijui kama kuna maisha yalishuka kweli kweli, yalipauka hatari. Mimi nilikuwa tunapita kwenye gari yangu namuona kwa mbali na anaambiwa kwa yule ni mtu fulani, aibu hata kuonana naye. Alikuwa hana usemi, hawezi kuniingilia mtu kama mimi ambaye nilikuwa katika hadhi ya juu sana, ambaye nilipanda thamani. Na ndio maana kwenye maisha ya msikilizaji kwamba usimtendee mtu ubaya, huwezi kujua kesho kwamba atakuwaje. Mimi niendelea kumshukuru Mungu na kumwombea James wangu, chibaba wangu, ambaye alikuwa ananifanya na kuwa smart muda wote. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusikiliza hii simulizi, na hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii, na hapa tuko tamati kabisa mwa simulizi ambayo Tresha anatuambia amepitia mambo mengi sana.
Amekutana na James kule Nyakanazi, Kagera, lakini leo hii amefunga naye pingu za maisha na kupata watoto naye. Ni watu ambao mingo zao zimeendana na wanapendana na kuheshimiana na kwa dhati ya kila kitu wanaelewana na kusikilizana. Wewe ni nani ambaye unajilaumu kwa sasa? Kuwa na subira, kwa sababu you never know kwamba yule ambaye atakuja katika uso wako kesho ni nani. Msikilizaji, tukutane katika simulizi nyingine nzuri kabisa ambayo itakujia kupitia Chilimo Simulizi. Mimi ni Chilimo Simulizi na mtunzi ni Hajra Stories, ambaye nambari zake za simu ziko hapo kupitia YouTube. Unaweza kumcheck ili uweze kupata simulizi za kusoma, lakini kwa kusikiliza zaidi kupitia maudhui ya sauti unaweza kunicheki mimi hapa kupitia Chilimo Simulizi ama nambari yangu ya simu 0657203146. Lakini kubwa zaidi ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi pale ambapo nitakuwekea hewani. Kwaheri kwa sasa, nikutakia usikilizaji mwema wa simulizi nyingi ambazo zitakujia kupitia Chilimo Simulizi. Check me out on WhatsApp kupitia 0657203146. Kwa wewe ambao uko nchi za nje, anza na alama kujumlisha 255 plus 255. Hii ndio nambari nzuri kabisa kama code ya Tanzania. Kwa wewe ambaye utanicheck kupitia WhatsApp ukiwa nchi za ughaibuni. Karibu na endelea kuwa na mimi. Chao.